Sheitani katika mawindo yake ya kumuwinda mwanadamu anamuendea mwanadamu, fayuwaswisu lahu an yakfura billah, anamjaza wasiwasi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wajadahu ala imanin matin, akimkuta mwanadamu huyu yuko katika imani iliyokuwa imara na madhubuti, waswasa lahu an yushrika billah, anapita njia nyingine ya kumtia wasiwasi aweze kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wajadahu ala tauhidin billah, akimkuta yuko sawasawa katika upande wa aqida na tauhidi, waswasa lahu an yuqi'ahu fi kabiratin min kaba'iri dhunub, anapita mlango mwingine anamtia wasiwasi ili amtoe katika tauhidi, amtie katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Fa idha wajadahu ala ta'a, akimkuta mtu huyu yuko sawasawa upande wa taa, waswasa lahu an yuqi'ahu fi saghira, anapita mlango mwingine wa kumuingiza katika madhambi madogo madogo ambayo anaweza kuyaona mtu ni mambo ya kawaida na akayadharau, kumbe yakapelekea kumwangamiza. Fa idha wajadahu ala wara'in, atakapomkuta mtu amesimama sawa sawa katika kumuogopa na kumhofu Allah tabaraka wa taala, waswasa lahu ila an yabtadi', anamtia wasiwasi ili apate kumuingiza katika mlango wa uzushi, kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yale mambo ambayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile akimkuta yuko imara katika sunna, amesimama katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waswasa lahu fi shay'ain, anakuwa amebaki na mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, at-tahrishu baina almu'minin, anampitisha mwanadamu huyu au Muislamu huyu ambaye kamkosa katika maeneo hayo tuliyataja katika kueneza fitna na magomvi baina ya Waislamu, katika kufitinisha, kuwagombanisha Waislamu. Na njia hii, ndugu zangu katika iman, qalilu man yaslam, ni wachache miongoni mwetu ambao wanaweza wakasalimika katika mtego huu wa sheitani. Lakini ndugu zangu katika iman, sheitani anapokuwa hakufaulu pia katika njia hii, anakuwa amebakiza njia moja ambayo vile vile njia hii yataka rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kusalimika. Njia yenyewe anamhadaa mwanadamu huyu na kumtumia zaidi katika mubahat, anampumbaza mtu katika mambo ya halali, anapatwa na pumbao ambalo anajiona hayuko katika madhambi, lakini anakuwa ni mtu ambaye maisha yake anaishi kwa ajili ya kiwiliwili chake, anaishi kwa ajili ya starehe yake, anawaza kula vizuri, anawaza kunywa vizuri, anawaza kulala vizuri, anawaza kuishi katika starehe, hana malengo ya akhira. Na hapa ndipo pahala ambapo wengi tumezama katika mlango huu, waliyadhu billah. Unajiona uko sawa, unaweza ukajiona alhamdulillah mimi ninasali, naam, lakini ibada ya sala peke yake haitoshi. Unaweza ukajiona umesalimika na shirki, umesalimika na kufru, umesalimika na bid'a, lakini umezama katika shahawat ambazo wakati mwingine ni za halali, lakini zimekusahaulisha akhira. Yale mambo ambayo si katika madhambi, ni mambo ya halali, lakini yasitushughulishe yakatusahaulisha malengo. Ndugu zangu katika imani, na hapa ndipo inapokuja tiba, ad-dawa'u nafi'u naji', tiba sahihi inayoweza kumuokoa mtu, kumtoa katika kitimbi hiki cha sheitan. Dawa hii ndugu zangu katika imani si nyingine isipokuwa dhikrul maut, kuyakumbuka mauti. Mtume alayhi salatu wassalam fima sahha anhu sallallahu alayhi wasallam qal akthiru dhikra almaut.
Mtume anatuhusia, anasema kithirisheni kuyakumbuka mauti. Akthiru min dhikri hadhimi ladhat, kithirisheni kumkumbuka huyo ambaye anakata ladha za maisha. Mauti, ndugu zangu katika imani, kuyakumbuka mauti hakumaanishi kwamba mtu sasa asishughulikie dunia yake, la, bali kuyakumbuka mauti, moja katika faida zake, annaka tasta'iddu lah, unafanya maandalizi ya kukutana na mauti, jambo ambalo la shaka kila mmoja linamuelekea mbele yake.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.